Kwa barabara ya kufika eneo hilo. Barabara hiyo inayoaminika kujengwa na wazungu miaka ya 80 katika juhudi za kueneza Injili haijakarabatiwa ili kuwafaa wakaazi wa eneo hilo. Mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma anatuarifu kamili kuhusiana na swala hili.
Kwa muda wa lisali moja tunakwea barabara hii yenye muundo wa reli. Njia hii inayopita kwenye eneo hatari na yenye urefu wa zaidi ya kilomita 30, na kando yake ina msitu wenye wanyama pori na wanyama hatari na maficho ya wezi wa mifugo. Wenyeji wanasema kwamba barabara hii ilijengwa na wazungu miaka 30 ili kurahisisha usafiri katika juhudi zao za kueneza Injili.
Hii barabara ya kwenda Seker nafikiri ni changamoto sana, maana ni barabara ya ukoloni. Tungewahimiza tu wataweza kutupanulia barabara kwingine, maana hii hata wenyeji ambao wanatumia hii barabara kutoa hata kama ni vyakula vyao huko juu ni ngumu sana. So tungewaomba tu waweze kutengenezea barabara nyingine ili waweze kuimudu kutoa vitu zao kule juu hadi chini.
Hakuna serikali wamewahi fikiria kwamba tuende tu saidie wale watu wanaishi kwa ile mlima. Wamishonari walipeleka barabara ya kujenga makanisa. Hii barabara imekuwa ya msaada zaidi kwa watu kuweza kusoma, lakini kwa sasa hivi hii karne ya 21 watu ya huko wamepaki tu nyuma kutegemea hii barabara.
Unapotaka kukwea barabara hii kwa kutumia gari, lazima utumie gari lenye uwezo mkubwa zaidi wa kukwea milima, na kabla ya kukwea, lazima upige simu upande wa pili ili kuthibitisha kama kuna gari jingine mbele yako kwa kuepuka kukutana njiani, kwani njia hii hairuhusu magari mawili kupishana.
Tukikutana njiani inakuwa tu ni shida sana kupitana, hakuna vile ya kupitana, hakuna vile hata unaweza kufinya nyingine kando ama huyu apite ndio yule aweze kupita, hakuna. So hapo nayo ndio changamoto kubwa sana.
Baadhi ya viongozi katika kaunti hii wanasema kwamba juhudi za kuboresha barabara hii zinaendelea, ila ukosefu wa rasilimali unaendelea kuwa tatizo. Wakazi hapa mara kwa mara hukosa kupokea huduma muhimu kutoka kwa serikali kama vile elimu, matibabu, usalama na pia maendeleo.
Kuna changamoto kama vile mtu akitaka kujifungua, kama mama anataka kujifungua, kisha sikia ile labor pain, kama ujue naye hakuna magari mengi huku, so wanatumia tu mapikipiki, na unajua sasa pikipiki na mtu mama mjamzito sio mzuri vile. Pia mtu akiweza kufariki kwa tuseme hospitali ya mission ya Ortum ama wapi, na ni ya huu mlima ama Sigor, pengine hata wengine wanafikiria tu kwa dispose huyo mwili isifike nyumbani, kwa sababu ni gharama pia kupeleka mtu mwenye amekufa mpaka huko nyumbani.
Andrew Juma, TV47.
Asante sana Andrew Juma kwa taarifa hiyo. Kufuatia changamoto zinazoathiri